Anasema yafahamuni sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili katika mambo yote. Ukijitambua wewe ni nani na ukatambua nyumbani kwako. Ngoja nikuulize swali. Tulivyokuwa tujaokoka wengine hapa tulikuwa walevi, kweli uongo? Hivi tulikuwa tunalewa afu unaenda kuingia nyumba mtu mwingine, unaingia chumbani. Jumapili ile nilisema hivi, we hata kama ndio mwenye nyumba utaingia hata chumba cha wapangaji useme leo mimi nalala au ndani, si nyumba yangu. Nilikuuliza swali ukasemaje? Kwa nini? Kuna mtu umemweka mle, si ndio? Hata kama mtu hujamweka nyumba yako, leo unasema mimi naenda kulala chumba cha mbwa leo. Nafukuza mbwa wale nilale nyumba yangu mwenyewe, sijawahi kulala chumba hiki. Inawezekana? Kwa hiyo leo tumekuja juu ya jambo hili, tumekuja kutiwa akili mpya, kwamba tumekuja katika kusanyiko hili akili zetu ziweze kubadilika. Ujitambue wewe ni nani na kwa nini umeokolewa na kwa nini umeingia. Lazima tuwe kitu kimoja, lazima tufunguliwe, lazima tuwekwe huru, lazima tutambue. Anasema maana akili hii haifungwi, akili ya kimungu haifungwi. Hakuna anayeweza kufunga. Kama tukimwamini yeye, yeye hataweza kufunga. Akili zetu hazitafungwa, zitaendelea kutiririka na kufurika na kuongezeka. Huyu nani Paulo alikuwa anamsifia sana Timotheo. Katika wanafunzi wake wote alikuwa anawasifia. Wewe unasifiwaga na nani? Wapi unakosifiwa? Sema mimi nimewahi nasifiwaga hapa. Sema sifungwi hapa mimi katika kila jambo. Ndio maana unaelezwa ukija mahali hapa, unawezekana mwenyewe usijijue, unaanza kuelezwa kupewa nabii au unachukua kwenye neno, unatambua, unasema ala, kumbe mimi nakwenda kufunguliwa, kumbe mimi nakwenda kuwekwa huru. Usifungwe leo. Bwana akakufungua akili zako. Kila zipo kwenda kufungwa, kila jambo lako lipo kwenda kufungwa, leo Bwana amesema kwamba anakwenda kukufungua mwenyewe kwa uweza wake mwenyewe, kwa utashi wake mwenyewe, kwa akili zake. Usifungwe leo. Kuanzia leo mambo yako yakafunguke, yakafunguke, biashara zikafunguke, maono yakafunguke. Maono hakuna anayeweza kuyafunga. Leo sema nafungua maono yangu leo. Kumbe Bwana amesema kwenye neno lake hakuna kitakachofungwa. Mwambie Bwana nafungua maono yangu, nafungua maono yangu, nafungua maono yangu, nafungua maono yangu. Haimaanishi alifungwa kwa wakati gani. Fungua maono yako leo, fungua maono yako leo. Kuna maono yako ameficha, kuna maono yako ameyaweka mahali, kuna maono yako ameziba, kuna maono yako yaoni. Fungua leo, fungua, fungua maono yako, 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 fungua maono yako. Watu wameamua kufungua maono yao, wanasema kumbe maisha niliyokuwa naishi sio maisha yangu. Leo nafungua maono yangu, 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 leo nafungua maono yangu. Fungua, fungua maono yako, fungua, fungua maono yako, fungua, fungua maono yako. Hata wachawi ukifungua maono hawawezi kuyafungua maono yako. Fungua maono yako, fungua, fungua, fungua. Walikuwa wamefunga, fungua. Walikuwa wameaziba, fungua, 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 fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako. Wamefunga maono mpaka kwenye kizazi chako. Fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako, fungua maono yako. Walisema wewe mgonjwa, fungua maono yako. Walisema wewe stahili, fungua maono yako. Walisema wewe maskini, fungua maono yako, fungua maono yako. Lazima maono yetu leo yafunguliwe. Lazima leo maono yetu yafunguliwe katika familia zetu. Tujue matumizi ya maono ni nini? Matumizi ya maono yako ni nini? Lazima ujue matumizi ya maono yako. Mara nyingi hatujui kutumia matumizi ya maono yetu. Fungua ujue matumizi ya maono yako. Fungua upate kujua matumizi ya maono yako. Haleluya. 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 Hata kama fungua maono yako. Hata kama una tatizo, shida sio tatizo. Shida ni kutambua kwamba nitafungueje maono yangu. Anaendelea ule mstari wa ngapi? Anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na uzao wa Daudi kama inenavyo Injili. Na uzao wa Daudi. Leo tuko kwenye familia. Sisi kumbe ni familia ya uzao wa Daudi. Ni familia ya kifalme, ni familia ya kikuhani. Lakini unashangaa mbona nakutana na mambo makubwa? Hata Yesu alikutana na mambo makubwa. Alifufukaje kabla ya kufa? Ina maana kwamba alikufa ndio akafufuka. Haleluya. Mfano, maono ya kuhani ni tofauti na maono ya mfanyabiashara, ni tofauti na maono ya msomi, ni tofauti na maono ya waziri. Ni kuhani ulitunza kundi lisitawanyike.
Sisi ndio kazi yetu, kutunza kundi lisitawanyike. Haimaanishi huyu mtu ni mtu wa namna gani, haimaanishi huyu mtu ni kabila gani, haimaanishi huyu mtu ni rangi gani, lakini sisi kazi yetu makuhani ni kukusanya watu waweze kutimiza maono yao yaliyokwenda kuandaliwa. Haleluya! Ndio kazi yetu sisi. Ndio maana Mtume Paulo anasema neno hili halifungwi. Hakuna mahali utakapolifunga neno la Bwana. Ukienda kuzimu, Yesu yupo, alienda kuzimu. Ukienda mbinguni, kuna jeshi la Bwana liko mbinguni. Ukija duniani, kuna wateule kama wewe ambao sasa huandaliwi kwa sababu ya kuja kuombewa. Unaandaliwa kwa sababu ya kuwa wewe tena uende ukaeneze Injili, ukatapanye huko, watu wapate kuelewa maono haya yaenee. Kuna watu ambao hawajui maono ni nini na anafanya kazi gani. Kazi kubwa ya maono ni kueneza Injili ya Bwana, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa kufunguliwa kwao, kuganga mioyo. Kazi kubwa sana ni kuganga mioyo. Umetoka huko umechoka, umetoka huko uko hoi, umetoka huko umefunga madude hayo yamejaa, hata hujui ndani yake kuna nini. Tukiwa hivi nje, mimi nakwambia fulani fulani msafi kweli, unajua ndani yake kuna nini? Sasa leo tumekuja kubeba maono haya tukawapelekee na wenzetu wasioelewa. Tusipowapelekea ni watu ambao tumefungwa hata sisi wenyewe. Yamkini tatizo lako hujawahi kwenda kumshuhudia mtu kwamba una maono gani wewe juu ya huyu Yesu wako, una maono gani juu ya madhabahu yako, una maono gani hata kwa makuhani wako. Wewe sasa ni kielelezo cha kwenda kuwaeleza watu, jamani, nimeenda kule, nimeenda kukutana na Yesu wa mahali pale, nimekuja kukueleza habari njema. Acha kuogopa kutukanwa, acha kuogopa kudharauliwa. Kama Yesu mwenyewe alidharauliwa mpaka wakamuua, itakuja kuwa wewe. Simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako, simama kwenye zamu yako. Elewa kwamba Yesu anataka afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Kuna mambo muhimu yanayotakiwa kuyazingatia ili uweze kufanikiwa katika maisha ya huduma. Fanya maamuzi magumu hata kama familia yako ni maskini. Anzia hapo hapo hata kama ni wengine ni matajiri. Unaowaona leo wamefanikiwa walianza pagumu. Tafuta kufanya maamuzi sahihi ili maono ya familia yako yatimie. Methali 19 mstari wa 21. Anasema urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka mwisho wake lakini haubarikiwi, hautabarikiwa. Urithi ulioanza mwanzo kwa haraka mwisho wake hautabarikiwa. Kwamba kuna watu anataka hata kama amesikia kwamba anakombolewa, anaanza kuuliza uliokoka ulipatwa na tatizo gani? Wanangojea mpaka upate tatizo. Kuna watu wanaokolewa kwa matatizo, kuna watu wanaokolewa kwa neema. Sasa mtu mwingine anaweza akakuuliza uliokoka ulipatwa na shida gani? Urithi wa mwanzo unaokuja kwa haraka haudumu, lakini urithi unaokuja kwa nguvu, yani kwa kuhangaika sana, ndipo unapokwenda kubariki. Na kanisa ndio familia ambazo inavyoweza kustawi na kubarikiwa kupitia. Ulikuja hapa kama mgonjwa, nilikuja hapa kama nina tatizo, nilikuja hapa kama nimekata tamaa, nilikuja hapa kama vile mlevi. Lakini kumbe sio, lilikuwepo kusudi la Mungu. Kwa nini ameruhusu hilo jambo? Bwana aliruhusu tatizo lako ili kusudi apate kukuinua leo. Aliona, sio kama alikuwa hakuoni. Maumivu yako aliyaona, shida yako aliyaona, kilio chako alikiona, alikisikia, lakini alikuwa amenyamaza kimya. Alikuwa anaendelea kutengeneza ushuhuda wa maono ili kusudi siku moja unapokwenda kufanikiwa uje umtukuze huyu Mungu, useme jamani, hakika namshukuru Bwana wa majeshi. Tambua roho ya uvumilivu ndiyo inayoweza kukamilisha maono yako. Roho ya uvumilivu. Mara nyingine kiwango cha maono yako katika familia yako, hasa kwenye huduma au kanisa, ndio chanzo kinachoweza kuleta vita. Kuna watu wengine wakifanya mambo ya huduma au ya kanisa, kuna wengine wanainuka, wanakasirika. Elewa kuwa wanaoelewa kuwa wewe kuvumilia kwako kesho utakuwa ni nani. Kuna watu ambao wanajua kwamba kuvumilia kwako kesho wewe utakuwa ni nani. Huwezi kuwa ni nani kama huna uvumilivu. Na ndio maana kuna watu wengine wanafanya homework kwenye huduma ya Mungu. Niulize homework gani? Niulize homework gani? Saizi wako kwa mfuga tetele. Kule kasikia neno. Anasema hili neno ngojea kwanza nitalirudia Jumapili ile. Jumapili kaenda Jumapili nyingine Azania.
Kaacha kiporo kule. Jumapili nyingine kasikia, oh, kuna ndege sijui wapi, kaenda kasikiliza neno, ameweka. Kwa hiyo anakuwa na homework nyingi mpaka anashindwa kutoka. Lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi, wewe uliyekuja mapema na asubuhi, kuna jambo ambalo utakwenda kulitenda la ajabu kabisa, kwamba unajua kabisa somo hili la maono nishajifunza. Au Jumapili ilikuwa ni ndoto eh? Askofu, ilikuwa ni nini eh? Masaa. Jumapili alisikiliza masaa. Saa hizi yuko sehemu nyingine ameenda kusikiliza huko kuna kutapika vinini? Vingodofu. Kaenda kusikiliza. Kwa hiyo lile somo la masaa kaliachia njiani. Akija tena sio somo la masaa, somo lingine kaliachia njiani. Kwa mfano unaweza kawa kuna mfululizo wa masomo. Kuwa makini sana ndani ya eneo ambalo mfululizo wa masomo unaendelea kwa ajili ya kukufungua. Ndipo utakapokwenda. Jamani, hata nyinyi mnaosoma shule au kama mlishasoma shule, hivi leo unafanya homework kidogo unaacha. Unafanya hii sijui nini somo gani unaacha. Kesho unafanya hivi hivi unaacha. Utakuwa mwanafunzi lijanafunzi? Mwanafunzi au lijanafunzi? Mimi nataka kuambia litakuwa lijanafunzi. Kwa sababu notes zake hazina mpangilio. Ndivyo walivyokuwa watu sasa hivi waliokuwa wengi. Sasa hizi karukia hapa, baadaye anaenda kurukia kwenye sehemu nyingine, kibao kimekwanyuka kwanyu, anarudi, oh, kule sitaki, walinikwanyua ubao. Sio kwako, usipoteze maono. Simama kwenye maono yako, fuatilia maono yako. Maono yako yana faida sana kwenye maisha yako. Usiogope, vumilia, ndio maono yako atakavyovuviwa na kuwa mtu hatari. Mtu anayekaa chini ya mwavuli na kutulia, mtu huyu ni hatari sana katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanakujaga hapa, wengine wanakuta watu wako siku nyingi wako mahali hapa wametulia, hawajawahi kwenda sijui kwa mfuga tetele, sijui kwa mfuga ngedele, sijui kwa nani, wametulia. Wale watu, mtu mwingine akija, nimekuja pale nimemkuta binti fulani au kaka fulani au mama fulani kazubazuba kapoza. Lakini kumbuka kwamba yule ni chachu. Nilikuwa nasikiliza siku moja ushuhuda wa Mama Rwekatare kabla hajafariki. Kuna mama mmoja alikuwa anashuhudia, anasema alienda pale kwake wakati wako darasani. Yule mama hakusoma masomo wala kufanya nini. Yule mama alikuwa ananyamaza kimya, anakaa pale, anasikiliza, anaondoka. Anakwambia ndani ya miaka 10. Yule mama siku moja akajiuliza, Mama Rwekatare, huwa namuona mama toka wako wachache mpaka linakuwa kundi kubwa. Yule mama huwa namuona pale, yule mama huenda ana kitu cha tofauti. Sijawahi kumuona kushinda. Yaani namuona yupo, japokuwa haongei na mtu lakini yupo. Yule mama siku akamuita, akamwambia njoo. Yule mama anakwambia nilivyoitwa yule mshirika, anakwambia anatetemeka. Nini? Anatengeneza utisho. Anasema anatetemeka. Nasema kuna nini leo kwani nani? Kwani ananiita, askofu ananiita, kuna nini? Alivyoenda pale akamwambia una miaka mingapi? Anasema na miaka 10. Hebu ona, yule mama alikuwa ni chachu. Watu wakija pale wanamuona yule mama. Wakimuona yule mama wanaondoka, wanapululuka, wanaenda kama ndege wangani, wanazunguka, wanazunguka. Siku ya kuja wanamuona yule mama. Wakamuuliza, we mama vipi? Sasa mimi hapa ndio nyumbani kwangu. Usitake kutambulikana, mwache Yesu akutambulishe. Wewe simama kwenye zamu yako ili kusudi. Anakuambia yule mama alikuwa analeta watu, anafanya nini, lakini mwisho wake akamwambia nakupa cheo. Nakupa cheo. Kuna mahali ambapo tunatakiwa tuatamiwe ili kusudi Mungu apate kuonekana. Lakini asubuhi kwa mfuga tetele, baadaye Manzese nimesikia kuna debedebe linapiga, baadaye nasikia huko kuna nini. Sio ujanja. Ukamilishi masomo yako utafeli tu, hakuna atakaye kusaidia hapo, utafeli tu. Ukisimama kwenye zamu yako, wapo malaika watetezi juu ya shida yako hiyo. Endelea kuangalia, mimi ni nani? Kwa nini niko mahali hapa? Sasa mwingine akiguswa kidogo kakanyagwa, mimi nahama, nahama, wamenisema. Wewe usisemwe nani? Yesu mwenyewe aliteswa. Wewe usisemwe nani? Kwa toka wameanza kusema mabambuka nini hasa kilichoondoka? Ila mawazo yako, kwa sababu shetani anataka ayumbishe maono yako, ndio maana anakuletea mambo. Ehe, umesemwa, walikuwa wanakutukana kweli, walikusema, walisema, mama alisema, alisema. Umeshasema mama.
Asiposema mama atasema nani? Na kama ni ya uongo, basi Mungu mwenyewe atashughulika nayo. Haleluya. Kaa kwenye mwavuli, tulia kwenye mwavuli. Utakwenda kupata vitu vyako. Hivi nataka nikuulize, baba yako yule na mama yako wamekulea, pengine walikuwa chapombe. Kwa hiyo ukiwaona leo kwa vile umekuwa mkubwa unavaa na simu mpaka linaning'inia chini, utasema wao ni akina nani? Unawakimbiaga? Unaenda kwa nani? Kwa wabunge huko kwenda kusema jamani, naomba nijiunge kwa saizi niwe mtoto wako eh? Watasema nini? Ameadapti, si ndio? Ameadapti. Lakini uhalisia utabakia uhalisia, kwa sababu wale sio kama wamekufa, wako wazima, lakini wewe unaonea kinyaa. Nataka nikwambie, kama unaonea kinyaa, kwa nini wewe si wasupusopu? Kwani kitu gani kinachoshindikana? Nikwambie hakuna mtu mbaya duniani wewe. Nakwambiaga mama wa Kenya alikuwa mzee kikongwe miaka 80 na, lakini baada ya kupata utajiri alinyoka na mkongoja akatupa. Nataka nikwambie hata wewe ndani ya huduma yako, hata kama unaona kuna kasoro, hata kama unaona vitu vielewi, wewe tulia kimya. Lipo jambo lako, maono yako ndipo atakapoiva mahali hapa. Maono yako ndipo atakapokwenda kufunguliwa. Leo yafunguliwe maono yako. Kuna maono yako yamefungwa, kuna watu wamefunga maono yako, kuna watu wamefunga akili yako. Ndio maana Mtume Paulo akamwambia Timotheo kwamba wapo watu wengine akili zao zimefungwa, hawaoni, lakini leo neno la Bwana linakwenda kufungua, linakwenda kufungua maono ambayo Bwana ameandaa kwenye maisha yetu. Linakwenda kufungua vitu ambavyo Bwana amekwenda kuandaa vitu vikubwa kwenye maisha yako. Usione unapita kwenye tabu leo, usione unapita kwenye misukosuko leo, usione unapita kwenye shida leo. Maono yako leo lazima leo yafunguliwe. Maono yako leo lazima yafunguliwe. Maono yako leo lazima yafunguliwe. Iwe kwa wana wako yafunguliwe, iwe kwenye familia yako lazima yafunguliwe. Yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako. Bwana aliachilia kwa makusudi, lakini leo maono yako yanakwenda kufunguliwa. Haimaanishi ni watu wangapi waliofunga maono yako, haimaanishi ni watu wangapi wanacheka maono yako, haimaanishi ni watu wangapi wanaokudharau. Lakini nataka nikwambie, ndani ya dharau, ndani ya dharau, ndani ya dharau, leo maono yako lazima yafunguliwe, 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 yafunguliwe. Kuna wakati fulani unajiona kama sio binadamu, lakini nataka nikwambie maono yako lazima yafunguliwe, lazima yafunguliwe, lazima afunguliwe, lazima afunguliwe, lazima afunguliwe, lazima afunguliwe. Mwambie kama niko ndani ya familia hii, lazima maono yako yafunguliwe, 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 yafunguliwe. Tena atafunguliwa kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Pasipo fedheha maono hawezi akafunguliwa. Pasipo aibu maono hawezi akafunguliwa. Ifikie mahali kila mtu akuone sio binadamu, lakini siku ya kuibuka Mungu atajitwalia mwenyewe utukufu. Maono yako yafunguliwe, maono yako yafunguliwe, maono yako yafunguliwe. Umefikia mahali umekata tamaa, maono yako yafunguliwe, yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako, yafunguliwe maono yako. Haleluya! Hayawezi akafunguliwa maono yako kama huambatani au hujajishikamanisha. Yafunguliwe maono yako kama hujajishikamanisha, sio rahisi maono yako yafunguliwe. Watu wanaweza akakuona kama mtu wa chini, mtu wa kawaida. Maono yako huwa yanahangaisha falme za giza katika mazingira hayo hayo unayoishi. Mazingira unayoishi ni mazingira hatarishi sana, kwa sababu ndani yake una maono ambayo watu wengine hawana katika mazingira yale. Hata humu ndani humu tuko kama hivi watoto wa familia moja, lakini katika maono kila mtu ana upeo wa maono yake. Mwingine unaweza ukamdharau, mwingine unaweza ukamtema mate, mwingine unaweza ukasema huyu jamani, ukamsemea maneno mabaya, mwingine unaweza ukaangalia nyendo zake ukasema huyu sio binadamu. Nataka nikwambie maono yako hayafi, lazima yatambulike. Maono yako hatakufa, lazima Yesu mwenyewe atakwenda kuyafufua. Kama yeye mwenyewe anasema na alikufa kisha akafufuka, basi leo anakwenda kufufua maono yako katika familia yako, katika familia yako, kwenye familia ya kimwili, kwenye familia ya kiroho. Angalia, tumetoka huko na huko, tumekuja kuunganishwa kwenye familia ya kiroho siku njema ya leo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sasa yule kijana ambaye nakwambia alikuwa anafungwa fungwa sana mamake, mpaka aliamua, alisema sijui ninywe sumu nife, kwa sababu sasa yamenishinda, huyu mtoto sielewi.
Nina watoto 7, lakini huyu ndio anayeharibu ufahamu wangu. Anasema wakati yuko gerezani akatokea mtu mmoja mchungaji, akamwambia, kijana vipi? Bado mpaka leo? Na ni mfungwa. Akamwambia okoka. Asema niokoke nini? Dini ya mamangu ujinga ujinga, alafu mimi nitaishi vipi? Sema okoka. Wakamsomea maandiko, wakamsomea maandiko, yule akaona roho yake inadunda. Anamwambia sasa mchungaji, basi nimalizie basi, mimi naona kama kuchelewa. Akammalizia, akamuongoza sala toba. Akakaa siku hizi mbili.